Ni ugonjwa wa virusi unaoathiri ndege kama vile kuku, bata na hata ndege wa porini. Hatari ikiwa kuwa maradhi hayo yana uwezo wa kuwaathiri binadamu kwa homa hiyo, kwa kimombo ikifahamika kama avian influenza. Maradhi hayo yakiripotiwa katika nchi jirani ya Uganda na kupelekea hatua ya serikali ya Kenya kupiga marufuku biashara ya kuku na bidhaa zake baina ya mataifa yote mawili.
Ni jambo ambaye lazima tuitilie maanane sana, kwa sababu ikiingia huku itabidi serikali iue kuku zote, na kwa hivyo lazima tuwe tujihadhari sana, tukomeshe isipite ikuje sehemu hii ya Kenya.
Hii inamaanisha kwamba leseni zote ambazo zilikuwa zimetolewa kuwezesha uuzaji wa ndege kutoka Uganda hadi Kenya zimeondolewa, huku serikali ya Uganda ikitakiwa kutoidhinisha biashara ya aina hiyo hadi pale janga hilo litakapoondolewa.
I crossed the borderway to Kenya. Unfortunately, I was carrying chicken, that stock hens. Unfortunately, they were arrested because that they were suffering from swine flu, because they hear that Uganda hens are dying of swine flu. That's why they arrested. So they wanted to secure their country.
Aidha, Waziri Willy Bett anawataka Wakenya kuripoti visa vya vifo vya ghafla vya ndege wa kufugwa, kutokula nyama ya ndege waliofariki na kwamba nyama za mifugo wote zinakaguliwa kabla ya kuliwa.
We also include eggs in this exercise. So it is eggs and all types of animal products like chicken meat and anything bad.
Maradhi ya homa ya ndege yanaweza kusambazwa kwa binadamu kutokana na chakula au hata kuishi karibu na ndege hao, ugonjwa huo ukiwa hauna tiba. Sami Kituku, Citizen Nipashe.